Yes.
Hello, hello officer.
Yes.
Leo nako uko busy mbaya. Kwani rada?
No, there's another meeting I want to attend at 12 na tumekuwa na hawa wenzangu. I don't know wamekuwa ni kuna another room wanaenda.
Room, sidhani wanafaa kuwa hapo hivi because this is the room of interview. Hata ndio. Yes, come in.
Yes, sir. Mr. Officer, how are you?
Yes. Ni kama umetoka zoezi immediately.
No.
Yes.
I was just in the meeting with other guys there. How are you?
Hello, hello. I'm good.
Director, how are you?
Keep time.
Uko fresh labda wewe?
I'm just great.
Uh-huh.
God has done it again.
Wow.
Who's this guy?
This young man we were talking about yesterday.
Oh yeah, on the phone.
Yeah, the files are on top of the table. You are not confirmed.
Oh, yo, I don't see the guy.
Mister, so you not have manners for your elders. Enda chini nani? Kaa hapo chini. Hapo chini. Hapo chini.
No, anakaa chini aje.
Enda chini nani? Enda chini. Director, can you use your stool?
Dire.
Aya,
Mama,
Ona, simama.
stool tu.
we simama tu director.
Ona, simama. Kaa pale nani? Hapo.
Okay, ningeomba Officer Mailu uchukue
Yes, sir. Okay,
ya the mic.
I need to use the mic, eh?
Wewe valia hiyo.
Hii inavango wapi nani?
Sasa tuko pole kwa utaweka bora tu.
Naona ushaweka huyu. Hii inawekanga wapi bwana? Iko sawa ikiwa hapo?
Hapo hivyo tu iko sawa.
Mbona hujaweka yule jamaa?
Hata share akiongea itasikia kwa mic nyingine iko hapo hivyo kando yake. Kama unataka kumpea hiyo hapa. Na uweze mpea kabisa hapa na iko.
So this is the guy with the report.
Yeah. He's a complainant. And apart from kuwa ni complainant, bado mambo yake ni complicated sababu alimpata na panga.
Huyu ndio kijana alikuwa mlienda kwake mkampata na panga ya ama
Hapana. I think Nani has not briefed you.
yeah, the director.
This guy is doing a very great job, eh? Very nice job. He found on his way, he found this young man somewhere threatening people with panga, saying that he's going to cut the pastor in pieces, slash the pastor in pieces. Asking why, this guy tried to explain to Mr. Director whatever he said to him. Director convinced him to come into this room. Bye-bye. Jamaa, the director called me. Ndio nikakuja nikapata jamaa ako na panga, alikuwa ameficha panga huko.
What?
Director, were you not afraid this guy could even turn against you?
Oh, they know you know each other.
Omar, labda mnajuana.
Huh?
I don't know him.
Toa hiyo kofia na unaangalia macho ya chini. Toa hiyo kofia. Leta hiyo kofia.
But then nasikia music. Who is listening to music?
Are you the one?
Si mimi.
Are you the one?
Check your things there.
Do you have a phone with you here?
No. Huh?
No.
Hebu simama. Simama nani? So you have a phone, eh?
No.
Mwangalie, mwangalie.
My friend, I think we picked your phone yesterday. Where's that noise coming from? So you are foolish.
I don't have a phone.
Hmm?
Officer, who is following you here?
No, maybe you can tell us.
Mr. Director, what's the problem? Are you the one who is doing that?
No.
And
Let's proceed. Get the matter. The case.
the music has stopped, right?
Okay.
Yeah.
Kijana,
Yes.
unaitwa nani kwa majina yako?
Musa Mureithi.
Msamuraidi, wewe ni kijana mlima?
Be loud enough.
Eh.
No, the guy is just loud. Uko sawa?
Niko salama.
Wewe unatoka kwa mlima?
Eh.
Huko ndio nyumbani?
Eh.
Oh, kwa nini ulikuwa unataka katakata watu kwa barabara na panga?
Ah, manze bro yangu jo. Yeah.
Unataka kata bro yako?
Brother yangu pastor alimdanganya akamwambia atampeleka kazi. Unaona, atampeleka kazi huko Dubai. Tena nikasikia ako Russia.
Kwanza wewe unatumianga madawa gani ukiwa hapa?
Ah, situmiangi shit yoyote.
Unajua, Mr. Officer,
I find the way he looks.
this guy speaks a lot of Sheng, so you just assume the Sheng, get the message.
Oh, yeah.
I think you understand this generation, eh? Yes.
Ati una hebu kumbusha jina yako?
Musa Mureithi.
Oh, Mraidi.
Yeah.
Naona uko unakumbuka.
Yeah.
Ni nini ilikuwa mbaya ndio ukaamua kutoka na panga kwa nyumba uende kudisturb?
Eh. Eh.
Unajua hiyo ni makosa.
Yeah, I know but manze Sistangu alikuwa huo pastor tu, huo Pastor John alikuwa amepeleka sistangu huko kidogo kidogo.
Anajua huyo pastor?
Mimi unajua vile alimention Pastor John and you had several complaints in our desk
Concerning the pastor.
concerning I don't know, we have got a pastor by the name Pastor John. We have another one by the name Sir John. I don't know whether it's Sir John or it's John.
Wewe unashiriki huko?
Unashiriki kanisa yake?
Eh.
You know where the church is?
Yeah.
You can take us there, right?
Kwa hiyo kanisa unafanyanga shughuli gani Kama youth?
Mimi? Oh, mi ndo hupiga gita. Eh.
Nyewe anakaa msanii.
So ni nini kwa ufupi ilifanyika?
So unajua huo pastor alikuwa amesema akona deal, anaweza peleka watu huko Dubai wakafanye kazi huko, unaona? So mamangu akasema hata tuuze shamba. So we gave the pastor 250K bro yangu aende huko, unaona? And before sister yangu alikuwa ashaenda, unaona? And she came back in a coffin, manze. So unaona the same shit inaweza happen to my brother. Na siwezi dai hivyo. So ni blunder. So lazima ningekuja hapa nimekasirika, nikuje na hiyo panga juu then walai bro yangu naye akikuja kwa coffin pia yeye pastor na hiyo panga lazima.
Let me cut you short kidogo. Ukiwa na such matter, first thing you need to report to a nearby police station.
Yeah, I know, but unajua siku hizi masansi ya watu wakolei hawatusaidii.
Cannot say that.
So saa hizi hausaidiki na ripoti yako iko kwa Afande Mailu.
Okay, na hope so mtanisaidia. Yeah.
Nimechip in kwa sababu unafaa usaidike.
Yeah, thank you.
If the matter that you are saying is true, then you need to investigate.
It is true, man.
So unasema mwenye alienda wa kwanza alikuwa sister. Then she came back kwa coffin.
Yeah.
Nini ilifanyika kwa huyo?
Unajua hiyo shit ya pastor tu, unajua pastor ni kama alikuwa ashamweka ball, saa alikuwa anataka kuhide na saa anataka kupeleka bro yangu ndo afiche hiyo nini, hiyo stuff.
So you mean your brother was aware of the whole scenario?
The sister.
Yani kama Alikuwa anajua.
The brother ama the pastor?
Amesema the sister alikuwa na mimba ya pastor ambapo na kama alipelekwa kanisa isijue ama public isijue. Na mbana si Na ulijua aje alikuwa na
Wewe ulijua aje? Unajua
Ah, I mean, huo he's my brother, sasa ningekosa kujua aje na mimi ni
So brother yako alikuja akakwambia about the sister?
Yeah, before, yeah.
Kwani hao watu wanapatana na pastor aje ndio wa promise mambo za kazi?
Exactly, that's a question.
Au ama
Maybe ako na my agents, you never know.
What?
So for now nani ako majuu?
Brother yangu. Na hata ashikiki na simu.
Ashike how long ameenda huko? Amekaa because there's a period of time.
Yeah, alisign kama contract maybe ya 4 years. Yeah, I think 4 years akuko.
Yeye ni Qatar ama ni Russia ama ni USA ama ni Jamaica?
Ako Russia.
What was
Kidogo alikuwa ameambiwa, tulikuwa tumeambiwa anapelekwa Dubai.
Okay, the first ilikuwa anapelekwa
Alikuwa amepelekwa Dubai at first. Yeah.
Akafika Dubai mkaongea na yeye.
Yeah. Kidogo kidogo he came back to Africa, akaenda South Africa. Then sasa ako Moscow, Russia. Shit is not easy.
So hata kama ni kufanya investigation. Now you see.
And what was the agreement?
So the last time communicate na yeye?
It's been a long time, man.
Huh?
So hapa ni mnisaidie. Juu kama msaidie huo pastor na mnamkatakata. This shit cannot happen to my brother.
Wacha nikwambie, ukichukua sheria mkononi na umeshaleta nini, kama you don't believe in us. Kama umeleta kesi kwa serikali, jua tumeanza uchunguzi. Na lazima ni wangapi wanasaidiwa kwa serikali, wangapi mwili zao zina huko wanakufia huko na we import them. So wewe venye umeleta mambo kwa polisi, you will cooperate. Any information that tutakuwa tunataka yenye inaweza saidia kwa hii uchunguzi, you cooperate. Sababu kama ni wa kwanza ni sister na ikaisha hivyo, pastor akafunika maneno and then now the brother alienda na hutaki kwenda.
Ah, okay, mimi niko poa nikiwa huko.
Unafanya kazi gani?
Hivi hivi tu.
Hivi hivi ndio kusema kazi gani? Mbona unavaa manguo baggy baggy? Hii nguo yako inaweza toshea watu watatu bana. Hii shati yako, trouser kinyasa inaweza toshea watu watatu. Mimi na Havana tunaweza toshea kinyasa yako.
Huwezi vaa nguo decent?
Hii ni style tu yangu.
Ah, wacha tuache hiyo afande. Ni maisha yake.
No, so unajua me I'm still thinking on the situations. Na mama mzazi anasema nini? Because huyu si ni brother.
Yes.
What about your mother?
Lot of stress.
No, the parents.
Kuna stress sana. Mamangu, babangu. Na sasa mimi ndo wamebakisha tu. So you have mnafaa mnisaidie ndo brother yangu at least kuja.
You are only two. First of all,
Na kama pastor amesaidia, makosa ya pastor ni gani kama amesaidia brother ameenda
wewe nashindwa.
Qatar, ame success, amerudi Afrika. Si mambo ya pastor imeshaisha? Afande, unajua mali inakuanga ngumu. Kijana, acha nikwambie, unaona mali inakuanga ngumu mahali mshukiwa anapotelea anaachiliwa. Sasa imagine pastor kama yeye alipeleka ndugu yako huko na ndugu yake hakupata shida, he came back to Africa akienda South Africa, si ndio? So pastor hakuhusika kwa hiyo.
But sahii ako Russia.
I think
How?
Okay. Ni nini brother yako ali kwa huyu pastor anafanya hizo vitu, mna is there anything mnampea?
I think
Pastor, still we gave him 250K.
I think Mr. Officer,
That's 500K because 250 ya sister yangu.
To cut you short, as per this guy's statement, yenye iko on top of a table, I believe the pastor had hidden agenda. The point of taking that guy from Kenya all the way to Dubai, the agreement was the guy was going to do a security job in Dubai. You get? After on his arrival to Dubai, he, as per his statement, he says that guy spent 2-3 days in Dubai, whereby he was taken again to where? South Africa. In South Africa, he spent other 2 to 3 days, whereby he was transported like a gunia and to be only to find himself in Moscow, Russia, the capital city of Russia.
Hiyo ni ukora.
Whereby on his arrival to Russia, he communicated with his brother. The conversation was, brother, we have been taken to Moscow, Russia.
Now we're in Russia.
We now in Russia, getting tunapewa training tuende kupigana kule Ukraine, Kiev, Ukraine.
So ulipata information wewe?
Training. Na anasema training ilikuwa ya 2 weeks. Where on earth? So meaning the pastor was aware of what is happening. So he cannot avoid this. He cannot avoid this. He's aware of what is happening. So I think pastor is the main player, assisted by the agent. And the guy say this guy says he believes that the pastor was trying to do away with the brother. The sweep he was sweeping the brother, yeah, to avoid the brother to open to the public that the sister alikuwa na mimba ya pastor ndiye akakufia huko.
Because that's the evidence of the sister. Na bado anashiriki huko. Bado anashiriki huko.
Bado mnashiriki huko. But you know that the pastors, what they, you know, in Kenya, our pastors have now turned to be cult.
Well, no. Wana wako na nguvu.
Exactly.
They do anything they want and there's nothing we'll do about it. So huyu pastor ni ndio the same Johnny.
Me, I don't know whether we have got Sir, you know, in our files we have got Sir John, Pastor Sir John. In our files we have got Pastor John. I don't know. Yours is Sir John or yours is John?
Pastor John.
Pastor John.
Because
Anapatikananga lini kabisa ndio tujue tunaweza fanya, because you know this, according to the explanation of our brother here, mtu anaweza tuambia kweli ni huyu pastor.
Sunday atakuwa service.
I think Mr. You told me that kuna report ulikuwa umeprepare. I was thinking labda you take us through that report. Was it a report or what is it?
Everything's through. Everything's just through. I just wanted to interrogate with this guy to know kama kuna death certificate ya sister, kama kuna zile barua zenye zinathibitisha kwamba alisafiri from the Kenya to outside and then from outside to Kenya kama amekufa. You see?
Yeah.
Alafu pia hii ya ndugu yako huyo sasa mwenye mliongea na yeye last akikwambia ako kwa hiyo mambo ya Russia. Is that hiyo ndio wakati ya mwisho?
Hiyo ndo mara ya mwisho tuliongea naye.
So as we are talking, according to the evidence, tunaweza sema ako wapi afande?
You know, we cannot just guess, eh? Because
No, if the last minute
It was 2 days ago.
I think
aliongea na yeye akiwa in Russia, unaweza sema ako wapi now? Kama sio Russia.
Might be dead. The guy might be dead or something.
Might be.
But I'm sorry anyway. Okay, tunafanya hapana. We're going to do the investigation first of all. Can you please relax?
But officer, you should do your work.
We are doing our work.
Okay, we just
Utasaidika kijana, lazima usaidike.
Si arrest huo pastor.
Tulianza jana tu, tulia, step by step we reach there. We cannot just go arresting people anyhow, like fully. We cannot now arrest the director out of nothing. We are supposed to go to, okay, relax, give us time.
But you have the evidence. Ati
Unajua unaweza kuwa unasema ukweli ama unasema uongo, ndio that's why lazima tupitie na tuchunguze tuone is what we are saying, because tumesikia tumesema tuko na kesi za huyo mtu.
Lazima tupitie.
What we don't know ni John ama ni Sir John.
Ama Sir Because kuna mmoja anaitwa Sir John.
Yes.
Sir Sir John. Na kuna mwingine anaitwa John. Huyu Sir John, he calls himself Apostle John, Apostle Sir John. Mara sometimes Prophet Sir John, we don't understand. Mara other times Pastor John, Sir John. So the other John, we know of his issues. And there has been so many reports as per the Russian job. So we don't know whether is this John or Yeah, that's the question now.
Be him.
That's why we are requesting you to give us enough time. No need for rush. Where are we going?
In fact, huyo pastor have you put him under arrest?
No.
Am I kuwa questioned with such things, huyo pastor?
Due to the previous case yenye alikuwa involved, bado tunamfuata tu. This another evidence.
But we've never met the pastor.
We have never met the pastor.
Ndio nasema umaisikia kweli amehusika na mambo kama hii kabla?
Eh, juu si ati ni sistangu tu ameenda. There are some individuals bado kwa kanisa.
Several church members, they died abroad.
Amewapeleka huko.
And the others died there.
Now to your sister and to your brother wangekuwa hapo ungewaambia nini sasa? Maybe you have any information, ungewaambia aje?
Wakiwa huko, if they were manzi nimewahata. Yeah, that's all.
But you're forgetting that the sister is dead. He's now talking to the brother.
If the brother he could have here, kama anaweza msikiza yeye, anaweza angetaka kumwambia nini? You see, maybe you come back to our motherland country.
Manzi nimemhata tu sana.
So you don't worry. Kama umeleta mambo kwa serikali, lazima ukuwe na simu, lazima namba yako tukuwe nayo, and then ndio tupeleke kesi mbio, lazima ucooperate. Any evidence we want, kama hizo simu za last communication, lazima utupe hiyo simu tuone last communication location ilikuwa wapi, kama ni hiyo Moscow tujue ya so that to know ili shift from this place to which another place, unaona? So in short, you have to cooperate. Me, what I can tell you is that be serious. Huyo pastor asipotee tena, usionekane kwa macho ya pastor kama mwenye unamshuku. Kama venye umesema una play guitar, wewe cheza tu guitar. But when pastor is available at the church, you call Afande Mailu. We will be there as an officers. We will arrest him and put him into interrogation.
Anakuanga kila Sunday ako church.
There's something that you've not There's something that you've not told us.
So we can arrest him.
In the report that you gave in the police station, there was a report of pastor sodomizing young boys. You've not told the DCI. What are you
It is true. Ange bado alikuwa bado na mavijana alikuwa na anawadanganya anapeleka kwake.
Ana sodomize. Afande, see this one now, I think we can go this guy to the police station and then usiandike statement with the hurry. Relax.
Take your time.
Relax, take your time and then andika statement yako kama mtu hajakulazimisha, because that is what we need. Ukipata ule mwenye ambaye husika kwa hiyo kitu, huyo mlalamishi mwenye pastor ambaye fanya na hizo shughuli,
Eh, niko na rafiki amefanyiwa hivyo.
Just keep him safe and then afande, unaonaje? Then tunataka ushahidi kama hiyo. Such guy aletwe station andikishe statement, ndio when we are going to arrest the so-called pastor, we have the evidence enough and the people to give out the evidence are there. Hiyo itatusaidia. But for your brother mwenye bado hatujui ako wapi, I cannot promise him anything now, afande.
I need you to do something.
Kwa sababu we have to cooperate from the statement yenye umesema.
I cannot afford to lose my brother.
Tulia, tulia.
As you kama tuta cooperate na sisi, I'm promising you Whatever you want will be granted to you. Let me tell you the truth. Safari ya mbali inaanzanga na hatua moja. We cannot just leave this place direct. We go and arrest the pastor. We do not have enough evidence. We cannot just arrest the pastor out of the evidence you have just given us. We need other people to justify.
Yeah, lazima unajua huyo ni dada yako na huyo ni brother yako to the pastor.
Just We need
Hiyo ni ushahidi ya family.
Na nishakwambia kuna beshte bado alimshika.
You have got the number of that best yako. The number is there. You have got the number.
Not right now.
Si iko kwa simu.
Eh.
That's okay.
Because I don't know, wewe unataka backshot tufanye nini? Sisi tufanye nini?
Eh?
Ulikuwa unataka sisi tufanye nini?
Si mnisaidie bro yangu akuje na huo pastor ashikwe. That's all. Mimi nataka kuona brother yangu na pastor akiwa Eh.
ndani. So ndio tunasema we cannot do that with your order. Sisi kama serikali lazima tuchunguze. Tujue we are going to arrest this so called pastor. Si ni mara ngapi tumesikia issue zake na tujamarrest? Because we want enough evidence. So yeye akisema aliwapeleka, aliwapea evidence. Kwa mfano nikuuliza pastor asema alipea ndugu yako another agent akampeleka. Oh, what are we going to arrest pastor for? So lazima tuchunguze kesi yako, akiruka hii yako na hii ya mwingine ataruka kweli?
Hawezi ruka.
So we need watertight evidence. That's why nakwambia you cooperate. Those people wenye unaona wamedhulumiwa na huyo pastor pia in the way of like sodomizing. Hiyo kwanza ni mbaya sana, afande.
Sana.
Hiyo ni mbaya sana. Tupe namba hiyo kijana tumpigie tupatane na yeye. Akisema tu hiyo na mahali alifanyiwa mashughuli kama hizo. That's enough. Those are the evidence that we need to collect as detectives ndio to arrest you. Yenye nilikuwa nataka kuambia ni kuhusu ndugu yako. Whenever he is, we need your phone so that we can trace the last location.
No, I was asking something. Young man, the person who brought you these clothes yesterday, in hapo jioni, masaa ya jioni jioni hapo 6. Was this person your girlfriend ama ni wife?
Manzi yangu.
Manzi yako.
Yeah.
Amemaliza shule?
Yeah.
She looks so young.
Amemaliza shule, aliingia shule mapema.
Iko kasichana kaliletea huyu jamaa kalikuwa anaongea kizungu mingi. Na nashangaa jamaa yeye anaongea Sheng, kasichana kanaongea kizungu mingi na maringo.
Ni dadako mwingine?
Nasikia anasema ni girlfriend. Alimletea manguo, alikuwa mpango tofauti. So ndio alimpea mpaka kofia. Kofia unavaa mpaka kofia kwa sel. Uko na kichwa mzuri.
Na lakini pastor umewahi muuliza mambo ya ndugu yako na dadako alikujibu
Mimi siwezi ongea na yeye.
Kuhusu mambo ya wale watu? Kwa hivyo hujawahi muuliza where my brother and whatever, si ndio? Now don't show it. Hiyo iko sawa. Don't show it, wewe piga gita.
Ile kitu iko, huyo jamaa hajajua. Your mistake here was not to complain about your sister ama your brother. Your mistake was carrying a panga.
Carrying a panga and disturbing.
Nilikuwa nimekasirika, hata wewe huwezi kosa kubonda.
Makosa yako ndio hiyo, but I talked to the senior. In fact, Mr. is supposed to talk to the senior. This guy is just too innocent. It's only that he was under depression. He is supposed to talk to the senior. He needs to be released.
No, anakaa ndani kwanza akili irudi chini.
Atupe
Hiyo ya hasira ikisharudi chini, then hizo statement zote aandike pale. Shatupea hiyo ushahidi, then the guy will be released. I don't know, sijui kama ako na makosa.
Sina makosa.
But if you want to elaborate, if you want to elaborate something, don't go that way.
Whether we take him to Mathare to be checked. Kama kila kitu katikati.
Unaona? You can do something bad. Hiyo panga bado iko station, hiyo iko itakaa tu station. That's not yours.
Hiyo naitumianga, iko na kazi.
Ama Ama upatiwe na uandikiwe makosa. Ni hivyo tu basi.
Iko na kazi nyumbani.
So tutakuandikia makosa. Juu kazi kwa ya ku create disturbance kwa audience. So it's either you lose it, You are causing mayhem.
Causing mayhem.
Hiyo panga iko na kazi ni
Haina shida. So I think officer, you
No, the guy, I have one question I wanted to ask him. Maybe aseme, unaonaje mambo na mapasta? What do you see? Should people continue believing in these people or no?
I know. Hao watu wako na uongo mingi sana.
Yeah, as per my take, I think kama you remember back those days in school, there's when we were tukisoma ma CRE, hata tusiende back to school.
Wako na uongo mingi sana.
Whenever time tuko na sermon hapo kwa nini, in our church hapo kwa station, tunaendanga maombi asubuhi. Kuna huyu pastor mmoja, huyu inspector, Ashinda kutuambia vile ni end times, ni eschatology. So fake prophets wako.
Coming.
We only need to be alert, to be aware of those people, know who to trust, don't just trust anybody. So uendelee kupiga gitaa. In case you get released from the station, usionyeshe pasa kama kuna kitu inaendelea. Tunataka tufanye kitu chini ya maji. Don't open to anyone. Hii kitu kaa chini ya maji.
Hao wenye mhusika tu ndio unawaambia they be ready. You connect us with them so that you can be able to gather the evidence.
And kama unajua inner circle ya pastor, waendelea, Anza kutafuta ujanja vya kupata au the inner circle, close friends of pastor.
Leak it. The agent.
Wake.
Yeah. That's now where we are beginning.
Hao agent wake wa uongo hao.
Yeah. Hata ama close friends. I am sure, officer, I cannot work with you all over place na sijui vitu unafanyanga za zako dirty. I must know you very well. Sahii hata si hatukaingi na wewe, but tunakutananga kwa kazi. I know Mr.
You know me very well.
Omala very well. So I believe mtu kama anatembea na pastor, huyu mtu anajua pastor vizuri.
These cases ni mingi za huyo pastor. What you don't know, our friend, it's okay. Tumechukua statement. What I think what we can do, afande, ni kijana arudi station so that I can take it on my own, the statements. I put them down, all of them. Alafu simu yako yenye uliongea na last na your brother, I will also take it for the evidence tujue location mahali alikuwa last ni wapi. Na trust us, in less than 14 days, in 2 weeks time, tutakuwa na report yenye itakusaidia. Sawa sawa.
Sawa.
Na hizi vitu utoe kwa kichwa.
Na ukate hizi makucha nani pia.
Kuwa mtu mwenye unaonekana, usikakae kama hivi. Unajua ungesema unapiga gitaa tungekuletea shida sana. Kaa smart, usikae hivi ndugu yangu, sawa sawa.
Hata Bob Marley alikuwa hivyo.
Bob Marley alikuwa anashuka.
Kijana naye shida gani?
So don't lose focus. Wewe venye umeamua tusaidie ndugu yako hivyo tutamsaidia. Wacha turudi kwa station. Na then afande, or what do you say?
Yeah, okay, sir. Okay, so you just say let us just go back to the station, liaise with him. Let him just give you every evidence. Yes, as per that pastor.
Na watu wenye wanataka kazi nje unawaambiaje? Because there's a lot of people also wanataka connection za nje. So you have those people, afande.
Exactly.
Yeah, they are looking for jobs outside.
Tufanye kazi huku kwetu, tujenge nchi yetu.
It's okay.
You're wise. So afande,
We go. We go
huyu kijana vitu zake achukue bwana.
Let's go to kwa station.
Leo jamaa.